Baba wa mbinguni uishie milele, katika jina la Yesu Kristo tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Sifa na utukufu Mungu tunakurejeshea kwamba umekuwa mwema kwetu Mfalme. Tunakushukuru kwa kipindi chingine cha kukuabudu Mungu wa mbinguni. Tunakabidhi ibada hii mikononi mwako Mungu wa rehema. Tunapoanza, tuanze katika uongozi wako kwa nguvu za Roho yako Mtakatifu. Kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Wimbo wetu wa kwanza ibada, wimbo wa 4 ukiongozwa na kwaya.
Bwana Yesu asifiwe. Leo ibada yetu ni ya ushirika mtakatifu na tunaenda katika vitabu vyetu vya sala. Tutaangalia huko juu kwa wale ambao hawana. Wote tulikula chakula kile kile cha roho. Basi tufanye karamu hiyo si kwa chachu ile ya kale, chachu ya ubaya na uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu, mkate wa usafi na kweli. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Msaada wetu katika jina la Bwana. Alifurahi waliponiambia, msifuni Bwana. Tunasema sote hapo item number 4. Mwenyezi Mungu ufichaye mambo yaliyofichika gizani, unayezijua siri za mioyo yetu, ututakase na kutulisha kwa Roho wako, ili tuenende katika mwanga na kulikuza jina lako, kwa Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Amen. Tutasoma amri zetu 10. Nitakuwa nasema kama tatu hivi ama nne, alafu nitajibu. Sikieni amri za Mungu na mjitahidi kuzitekeleza. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu Mungu wako niliyekutoa nchini Misri, ambako ulikuwa mtumwa, usio na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya miungu wa udongo na kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini, chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kukuadhibu anayekutumia jina langu vibaya. Jibuni. Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, Wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala watumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu niliibariki siku ya Sabato nikaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, ili uishi maisha marefu katika nchi niliyokupa mimi Mwenyezi Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Amin. Bwana uturehemu,
Tuweze kutii.
Amri. Usiitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wako, wala mtumwa wako wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako.
Amen. Bwana uturehemu vizuri Mungu wetu.
Tutaenda katika page number 163, tutasema hapa utukuzwe, tutasema sote. Atukuzwe
Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Bwana Mungu, Bwana wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, ee Bwana, Mwana pekee Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uchukuaye dhambi za ulimwengu, uturehemu. Uchukuaye dhambi za ulimwengu, ukubali kuomba kwetu. Tuketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Maana ndiwe pekee mtakatifu, ndiwe pekee Bwana, ndiwe pekee uliye Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, uliye mwenye adhama katika utukufu wa Mungu Baba. Amen.
Tutasoma sala ya siku. Sala ya siku. Mungu mwenye enzi, umewaunganisha pamoja wateule wako katika ushirika mmoja wa mwili wa mwanao Yesu Kristo Bwana wetu.
Tujalie neema tuweze kuwafuata watakatifu wako wabarikiwa katika njia zote njema za kumpendeza Mungu, ili tuweze kufikia timizo raha za ajabu ulizoandalia wale wanaokupenda kwa kweli. Kwa mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa na hata milele. Amen. Tukae kwa huduma ya neno.
Waraka kama alivyoandika Yohana Mtakatifu, waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu kwa watu wote, sura ya 3. Waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu kwa watu wote, sura ya 3, kuanzia mstari wa 3 hadi wa 3, mstari wa kwanza hadi wa 3, samahani. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Wapendwa, hili ndilo neno la Bwana.
Haleluya, sifa na utukufu.
Simama kusikia habari njema ya wokovu wetu kama ilivyoandikwa katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 5 kuanzia mstari ule wa kwanza. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Naye alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia, akawafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Wapendwa, hii ndio Injili ya Kristo.
Haleluya, sifa na utukufu Bwana wetu.
Heri yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, kusimama wala kuketi kwa wenye mizaha na wakosaji. Sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, huitafakari usiku na mchana. Sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, huitafakari usiku na mchana. Atakuwa kama mti uliopandwa ya maji, jani lake halinyauki, na tendalo hufanikiwa. Sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, huitafakari usiku na mchana. Sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, huitafakari usiku na mchana. Wasio haki hawasimami hukumuni kwa Mungu wetu. Njia
Kanisa, karibuni nyote katika ibada yetu ya leo, ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Novemba na ni ibada ya ushirika utakatifu. Matangazo. Asanteni sana Wanagalilea kwa huduma mlioifanya wiki iliyopita, na wiki ijayo ni ya wanaume wote wa Mtakatifu Luka. Wanaume mpo? Sawa. Klasi ya wamama na Anglican Women Fellowship inaendelea kila Ijumaa saa 11:30 na kila Jumapili baada ya ibada ya saa 4. Tafadhali kumbukeni kufuata maagizo ya COVID-19 guidelines. Wazazi mnaombwa kusajili watoto wenu kwa ibada ya saa 2 na saa 4. Vilasi vya Sunday School vitaanza Jumapili ijayo tarehe 8, na ni watoto wa umri wa miaka 6 kuendelea ndio wanahitajika peke yake. Tutakuwa na Great Thanksgiving Sunday tarehe 6 Disemba. Maelezo zaidi mtapewa kwa vikundi vyenu. Tutakuwa na mkutano ya viongozi wa vikundi tarehe 7 mwezi wa Novemba saa 8 kamili. Kama fellowship ni kila Ijumaa saa 11:30. Wiki ya wanaume ni tarehe 2 mpaka tarehe 8 Novemba. Tarehe 6 Novemba wanaume wote watakuwa na fellowship, kisha wapange kama Sunday ambayo itakuwa tarehe 8 Novemba. Wanaume wote wanaombwa kushiriki. Tafadhali kumbukeni hazina ya chakula inahitaji msaada wenu. Matoleo ya wiki iliyopita ifuatavyo. Offering ilikuwa 17,520, tithe 13,700, Thanksgiving 5,000, total 36,220. Kwa M-Pesa ilikuwa offering 2,900, tithe 17,720, October anniversary 1,200, Thanksgiving 1,000, free will 4,600, seed 5,000, food bank 400, total 32,820. Matoleo ya wiki yote ilikuwa 123,659. Muwe na siku wiki njema. Asanteni.
Asanteni kwa matangazo. Sasa hivi tutapata praise and worship. Praise and worship.
Wale ambao tuko tayari na fungu la kumi, wale ambao tuko tayari kumtolea Mungu maadhimisho, tafadhali simameni tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu wewe ni mwema kila wakati na unatenda mambo ya ajabu. Tuna ushuhuda ya kwamba umetembea pamoja nasi, umekuwa mwaminifu, umekuwa Ebeneza. Shukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wako tayari kutoa sadaka za maadhimisho, wako tayari kukulipa fungu lile ambalo linakuangukia kwa haki, wanapoleta zaka zao mbele zako, wanapoleta mfalme wa mbinguni shukrani zao mbele zako. Pokea Bwana vipawa hivi kwa ajili ya ufalme wako, na acha utimilize neno lako na agano lako katika maisha yao, kwamba utaendelea kuwakinga na mdudu yule anayeharibu, utaendelea kupanua mipaka yao, utaendelea kufurikisha vikapu vyao na kuvisukasuka, na hata Bwana mbinguni vikafurike na wema wako na ushuhuda kwa wengine ya kwamba Mungu wa Israeli ni Mungu anayetenda. Pokea Bwana wa mbinguni vipaji hivi watoto wako wanavyoleta vikatumike kwa kazi ile ambayo umekusudia, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuinuke tumwimbie Bwana, tupige makofi. Baba, naomba nitembee nawe milele. Naomba nitembee milele Bwana, naomba nitembee nawe milele Baba, naomba nitembee nawe milele Baba wa mbinguni,
Yetu imekiri kwamba Bwana mioyo yetu inakuinua juu, maana wewe ndiwe ustahilie sifa zote na utukufu wote. Na mchana huu wa leo tunapoketi miguuni pako ewe Bwana, tuomba tukapokee kile ambacho umetuandalia, ambacho ni chema na ni cha kutufaa milele na milele. Zungumza na mioyo yetu na nafsi zetu zipate kuelewa yaliyo mapenzi yako na kutupa uwezo ya kuyatenda. Tumeomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Month. Happy November. Haleluya. Jina langu ni David Kihara, nimeokoka na mpenda Kristo, ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kuwa mbele yenu siku hii ya kwanza ya mwezi wa 11, kijua imempendeza Mungu tuweze kukutana jinsi tulivyo tunaposherehekea siku ya watakatifu wote, All Saints Day. Na ni kwamba tunasherehekea ili kufanya kitu ambacho kimekuwa ni desturi ya kanisa kufanya hivi, kusherehekea siku ambayo inatuunganisha sisi pamoja na wale mashujaa wa imani waliotangulia, wengi ambao wamenakiliwa katika Biblia na wale wengine ambao katika historia ya kanisa wameonyesha kwa bidii yao na matendo yao na maisha yao kwamba ni watakatifu, na hivyo kuunganika pamoja na wale Mungu anaowaita watakatifu hata katika kizazi hiki tulicho nacho, maana wateule watakatifu wa Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Na watakatifu wateule wa Mungu ni wale wote waliompokea Kristo katika maisha yao, wakamkaribisha Kristo ili kazi aliyomaliza pale msalabani kwa sababu ya wokovu wa mwanadamu, kumpatanisha mwanadamu aliyekiuka mapenzi ya Mungu pale shambani mwa Eden, anapopatanishwa kwa sababu ya kazi aliyokamilisha Kristo pale, basi neno la Mungu linasema tunaitwa wana wa Mungu. Yohana Mtakatifu ambaye ni mtume wa upendo, is the apostle of love, alisisitiza mambo hayo katika Injili aliyoiandika na hata katika nyaraka zile tatu ambazo aliandika, moja ikiwa ni kati ya ile ambayo tumesoma mchana huu leo, na hata katika Ufunuo wa Yohana, maana vitabu hivyo vyote vitano aliviandika yeye, nadhihirisha juu ya upendo wa Mungu zaidi katika maandiko yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana wote waliompokea Yesu waliitwa wana wa Mungu. Mungu aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu, hivyo kuingizwa na kuwekwa kuwa kiungo cha jamii ya Mungu. Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi, aliyeumba vyote ambavyo tunaviona na vingi ambavyo hatuvioni, na vile ambavyo hatuvioni ndivyo vingi kuliko vile tunaviona. Tutakiri katika imani ya Nikea, maana leo ni ibada ya ushirika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliyeumba hivyo vyote kwa kutamka, anakuita wewe na mimi kuwa ni watoto wa jamii yake, anakuwa baba yetu. Ni jambo la kutia moyo sana, jambo la kubadilisha wewe na mimi, kutubadilisha wewe na mimi tuweze kuwa watu ambao tunatembea kwa ujasiri na uhodari, tukijua kama Mungu muumba wa vyote anatuhesabu sisi ni watoto wake. Tuna kila sababu ya kutembea kwa ujasiri na uhodari, tukijua hata yale tunayoyapitia kwa sababu ya maisha katika ulimwengu ambao ulianguka kutokana na mpango wa Mungu. Sisi tunatembea tukiwa na ujasiri na uhodari, tukijua sisi tumekombolewa kutokana na hofu ya dhambi na hukumu ya dhambi, na hivyo kuunganishwa katika tumaini la uzima wa milele pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hata shida zile tunazozipitia hapa ni za muda. Yesu aliposulubishwa na akamwaga damu yake kwa sababu ya msamaha wa dhambi zangu nilizozitenda kabla sijampokea, ninazozitenda sasa, hata zile nitakazotenda kesho, msamaha nimeshaupokea kwa imani. Na vile zaidi ya hivyo, ninashirikishwa katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Yaani anaongeza kusisitiza na kuweka mkazo kwamba ndivyo tulivyo. Mchana wa Wewe ni mwana wa Mungu. Mwambie jirani yako, wewe ni mwana wa Mungu. Maana neno linatuhakikishia hivyo. Neno linatupa uhakika kwamba ndivyo tulivyo wana wa Mungu. Na anasema kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Ni kweli, wakati ambapo tutatembea kabisa kama wana wa ufalme, tunajua yale tunayapitia hapa ni ya muda, maana tuna nyumbani ambako tunakwenda. Maana alituahidi kwamba ameenda kututengenezea mahali, na ili patakapokamilika atuchukue sisi twende, ili mahali alipo nasi tuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na tupa ujasiri wa kutembea hivyo. Waibrania 12 inasema, kwa maana tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi, wingu kubwa la mashahidi waliotutangulia katika imani, wale walio katika neno la Mungu na hata wale ambao katika historia ya kanisa wamenukuliwa kwamba waliishi maisha ambayo ni ya mfano ama kielelezo kwa sababu yetu. Hilo wingu la mashahidi hao waliotutangulia wako mbinguni wakitutazama wewe na mimi, jinsi ambavyo tunaenenda katika imani, kama tutayafuata yale mazuri walioyafanya ama tutakengeuka. Na vile vile katika maisha haya tunayoyaona kuna wateule ambao we are accountable to them, wale ambao tunatoa hesabu yetu ya siku baada ya nyingine kwao, mtu kwa mke wake, mke kwa mume wake, watoto kwa wazazi, sisi sote kwa uongozi wa kanisa, ili tukaweze kuhesabika kama kweli ni mashahidi wa kweli wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinachotupa kuwa mashahidi? Ni kwa sababu ya upendo huo wa Mungu Baba aliyoudhihirisha kwamba katika ulimwengu uliopotea alikuwa na mpango wa kuupatanisha na yeye mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Utakatifu wake haukaribiiki na mwanadamu aliyejawa na dhambi. Yeye anachukia dhambi. Lakini kwa sababu ya tendo lile la Kristo pale msalabani akafa na kumwaga damu, damu hiyo inatakasa maovu yetu yote, yanaondoa udhalimu wetu wote, dhambi zetu zote, na kutufanya wa kukubalika na Mungu. Ili Mungu Baba anapotuangalia sisi tuliopokea Kristo, hakuoni wewe, hanioni mimi, ila naona Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Anamuona Kristo ndani yetu, maana alisema mkidumu ndani yangu nanyi ndani yenu, ombeni lolote mtakalo na Bwana Baba wa mbinguni atawapeni. Hivyo akituangalia haoni sisi, amuona mwanawe Yesu Kristo ndani yetu. Hiyo tuendelee kutembea katika ujasiri. Kama upendo wa Baba ulikufikia na ukanifikia, sisi tumefanywa viumbe tofauti, ya kale yamekwisha, tazama yote ni mapya mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ndiye mwenye hazina ya upendo. Yeye Mungu ni pendo. Hivyo ndivyo alivyo. Yeye Mungu aliyejawa na upendo, ndiyo anachukia dhambi, lakini anampenda mwenye dhambi. Ndipo akafanya ile aliyoifanya ya kumleta Kristo. Anakupenda zaidi. Dhambi ndiyo ichukia. Na tunapopokea Kristo, dhambi imetoka, hukumu ya dhambi imetoka, lawama ya dhambi imetoka, tunakuwa wana wa Mungu. Na sisi tukiwa wana wa Mungu ambaye ni upendo, sisi ni watu wa kupokea upendo kwake na kuelekeza kwa wale wengine ambao tunaishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Upendo unatoa. Dhihirisho kubwa la upendo ni kwamba alimtoa mwanawe, kile kilichokuwa cha thamani kwake akakitoa. Hivyo hata upendo tulio nao ni sharti uweze kuwa wa kupeana. Upendo kwa wale wengine, upendo kwa jamii, upendo kwa majirani, upendo mpaka kwa maadui. Maana yeye sisi tulikuwa adui wake, na hivyo akatupenda mpaka akatupatanisha. Hivyo hata na sisi tuna kazi ya kuhakikishia na wale ambao hatupatani, wale wana mtazamo tofauti na sisi, tuweze kuhakikishia upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndipo Yesu anasema katika Injili ya Yohana 15 na mstari wa 9, kama Baba alivyonipenda mimi, ndivyo nami nimewapenda, mkidumu katika upendo langu. Tumeitwa ili tudumu katika pendo la Mungu. Ni kutambua sisi ni akina nani, kuendelea kupokea msamaha wa dhambi mahali ambapo shetani angetuweka Tashwishi kama tumesamehewa, tunazidi kujiweka imara katika huo upendo na kukataa udanganyifu wa shetani kwamba sisi hatujapokea huo upendo. Na kudumu hivyo ni kudumu katika neno lake na kuendelea kupokea sadaka ile aliyoitoa kwa sababu yetu katika msalaba wa Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kudhihirisha upendo tulio nao kwa wengine. Sijui kama kuna wakati wa kudhihirisha huo upendo zaidi kama wakati huu wa janga la korona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna wakati wa kudhihirisha upendo huu ni kwa sababu singetaka wewe upatwe na korona na mimi nisingepata wewe, nisingependa unipe korona. Sawa sawa. Maambukizi yameanza kuongezeka, sivyo vile yalivyokuwa mwezi wa tatu, sasa yanaongezeka, siku ni 1300 kama ilivyokuwa jana. Mwezi wa tatu ilikuwa tunasikia jana ilikuwa 1, kesho inakuwa 4, siku nyingine 7, 12, iliendelea hivyo. Ila sasa tunapokea Ijumaa ilikuwa 1100, ikifika Jumamosi 1300. Hivyo ndivyo maambukizi yanavyoongezeka. Ikiwa tutakabiliana na janga hili, ni wewe na mimi tuweze kuwa wa kusimama katika uhodari. Tunajua Yesu ametupa uzima na uzima ulio wa kweli, lakini kwa sababu tunahitaji kuonyesha wengine upendo, ninawe mikono yangu jinsi inavyohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba naogopa korona, lakini nataka kupata nafasi ya kumwambia mwingine kwamba Yesu anaokoa. Nitanawa mikono yangu kwa sabuni ama sivyo sanitizer kila mara iwezekanavyo, nikigusa sehemu ambazo hazikubaliani, nitavaa barakoa yangu jinsi inavyohitajika, ili nikiwa na virusi vya korona nisikuambukize wewe. Haleluya! Na ukiwa unavyo, mimi nisivipokee, maana nimeweka kinga. Hii kinga inazuia virusi kuingia ndani yangu. Haleluya! Nikiwa nje ya nyumba yangu niweze kufanya hivyo, kudhihirisha upendo wangu kwa wale ambao ninakutana nao. Na ikiwa maambukizi yanatokana kwa sisi kukaribiana sana na sana, nitaweza kuweka social distance kati yangu na yule yuko mbele yangu. Na hapa kanisani tukaweka vizuri mita 2 kati ya yule anayeleta sadaka na yule yuko nyuma yake. Haleluya! Tusaidiane kufanya hivi, ingawa tuna ujasiri ya kwamba sisi tumepokea uponyaji, tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu ndiye yuko upande wetu, lakini katika dunia hii tudhihirishe kwamba tunaelewa sisi ni akina nani, watu tofauti. Kule nje wengine hawavai kwa sababu hawaamini, lakini sisi kwa sababu serikali imesema hivyo, tutaendelea katika haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tofauti, maana sisi tunajua mahali tunapokwenda, lakini tunaishi katika ulimwengu huu. Ulimwengu hautatutambua tukiendelea hivyo. Wale wengine wote wameacha, lakini tutembee katika unyenyekevu ya kuyafanya, au maana haukumtambua hata yeye aliyetuita. Haleluya! Si mimi nimesema, neno limesema hautatutambua tukiendelea hivyo. Kuna ndugu yangu anaitwa Omosha alienda duka lingine siku ya Ijumaa, akiingia na barakoa akaambiwa, sisi hatutaki watu kama wewe kwa sababu wanaleta vitisho na kuleta hofu kwamba korona iko, na sisi tunaamini kwamba korona haiko. Ndugu yangu aliwaambia, aliyetangaza korona imekuja Kenya, Waziri Mutahi Kagwe, na ikasisitizwa na Rais Uhuru, hawajatangaza kwamba imeenda ili niweze kuitoa. Kama nyinyi mmeamua imeenda, imeenda kwenu, mimi ninajua bado iko, maana waliosema hawajatoa hilo agizo. Bwana Yesu asifiwe. Akafurahisha moyo wangu sana. Lakini ni kwamba sio korona peke yake, katika hali zile zingine ambazo zimejaa juu ya uso wa nchi, wewe na mimi tunahitaji kung'arisha taa ya Kristo popote Bwana anapotuweka. Ikiwa ni lolote lile, tuwe tofauti, msemo ya midomo yetu, mtazamo, nia, our attitude, hata matendo yetu yaweze kudhihirisha Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Na tutaweza tu ikiwa tutakaa ndani yake. Mambo manne ningetaka kuambia mchana wa leo ni kwamba Baba amejawa na ahadi zilizo za kweli. Yeye alitupatia ahadi na ahadi ziko katika neno lake. Katika neno lake kuna wingi ahadi ambazo ameachilia kwa wale ambao ni watoto wake, ahadi zisizo na hesabu. Katika kitabu hiki ninakiita BIBLI, BIBLIA. Lakini siku hizi tunazungumza juu ya BBI zaidi ya vile ambavyo tunazungumza juu ya BIBLIA. Haleluya! Hata katikati ya Wakristo wale wako upande huu na wale walioko upande huu mwingine. Lakini kwa sababu sisi ni zaidi ya Wakenya, sisi ni warithi wa ufalme wa mbinguni, wacha tuchukue ile iliyo ya kweli na inadumu milele, haibadiliki. Neno la Mungu linadumu hata milele. Tuwe wa kusema hivi. Kuna mambo mazuri pale kwenye BBI, kuna mambo mengine labda si mazuri kwako, si mazuri kwa yule mwingine, lakini tuna kile ambacho ni kizuri, maana kimejaa upendo wa Mungu ndani yetu. Kwa hivyo tuendelee kushikilia haya ahadi za Mungu. Jambo la pili la kutupa ujasiri ni kwamba Yesu aliahidi kwamba yeye hatatuacha wala mwisho mpaka mwisho wa dahari. Mathayo 28 na mstari wa 19 na wa 20 anasema, tazama mimi niko nanyi hata mwisho wa dahari. Kwa hivyo hatuachi, hatumuoni, lakini yeye yuko pamoja nasi, yeye ndani yangu na yeye na mimi ndani yake, na hivyo kutembea pamoja. His presence never leaves us. Hata unapopitia shida gani, yeye yuko pamoja nawe kukutia nguvu na kukuongezea ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko naye, tunaweza kupeana upendo, maana yeye ni upendo ndani yetu. Tutawafikishia hata wale ambao hatupatani. Jambo la tatu ni kwamba ametupa uwezo wa kuweza kuwapenda na wengine kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Ndio tumemaliza msimu wa Jumapili wakati wa Utatu ama wakati wa Pentekoste, maana leo tumeingia katika wakati wa Majilio. Ni kwamba tunapotembea na utatu wa Mungu, tunapotembea katika utatu wa Mungu, tunaweza kukaa katika tumaini lililo la kweli kwamba huyu aliyeenda kutengeneza makao yuaja na yuaja haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na tupatiaye uwezo wa kuishi maisha tofauti ni Roho Mtakatifu. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Hiyo ndio tumaini tulilo nalo. Ndio hapa tuna shida na majaribu kadha wa kadha, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu atatuwezesha kuishi jinsi ambavyo tunastahili kuishi, ili mwisho tukaishi pamoja naye na tutamuona kama alivyo na tutafananishwa naye. Mili hii haidumu hata milele. Haleluya! Kwa hivyo kwamba Mwana yuko pamoja nasi na nguvu za Roho Mtakatifu zinatuwezesha kupeana upendo mahali ambapo hatuoni kama inawezekana. Tuna ujasiri wa kuendelea, na udhihirisho ya kwamba tuko na upendo ndani yetu ni vile kwanza tunavyopendana sisi kwa sisi. Mwili wa Kristo, wale wote waliompokea Kristo ni ndugu na dada zetu, licha ya tofauti tunaweza kuwa nazo katika mitazamo ya ulimwengu. I need to love each and every one of us equally, ili dunia ione upendo ndani yetu, maana Kristo alisema hivyo ndivyo tutajulikana sisi ni wanafunzi wake. The world will know we are his disciples if we love one another. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie kupendana jinsi ambavyo angetaka tufanane, tuweze kupendana ili Kristo azidi kuonekana ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo hayo manne, naomba kwamba Mungu ataendelea kutufunulia jinsi yalivyo makuu. Uwepo wa Baba unadhihirika katika ahadi zake, God's promises, the Father's promises, kama zilivyo katika neno lake. Uwepo wa Mwana kwamba hatuachi wala hatupungukii, the presence of the Son in us. Na ile ya tatu, the Holy Spirit's power to enable us to love. Kisha the proof of it is in the ability ya kanisa kuendelea kumpenda huyu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha upendo huo ubadilishe mtazamo wetu katika maisha, ili tuendelee kutembea naye, kumjua yeye na kutumika ndani yake. Haleluya. Tunapomaliza, naomba kwamba Bwana azidi kutuwezesha kuishi katika maisha ya upendo, maisha ya kupendana, maisha ya kupenda hata wasiostahili, maana yeye ni upendo uliotuita kutoka dhambini na kutuweka katika mwanga wake mkuu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tunashukuru Mungu kwa ujumbe Tusimame.
Leta ile bench kwanza, leta ile kiti kwanza.
Tusimama pamoja na Wakristo wa karne zote duniani kote tukiri imani yetu kwa maneno ya imani ya Nikea. Namwamini Mungu Baba mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa zali wa Baba, ni Mungu kutoka katika Mungu, ni nuru kutoka katika nuru, Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli, mwana wa zali, hakuumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba.
Nasikia usingizi.
Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa, aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu, na kwa wokovu wetu akafanyika mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu, katika Bikira Mariamu akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu wakati wa utawala wa Pontio Pilato. Aliteswa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu watu walio hai na waliokufa, na milki yake haina mwisho. Namwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, alinena kwa midomo ya manabii. Naamini kanisa moja takatifu apostoliko ulimwenguni kote. Nakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo ya dhambi. Tazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa zamani zijazo. Amen. Tuombe. Ujalie kwamba maaskofu wetu na viongozi wa kanisa wawe na hekima na waseme kwa kauli moja. Ujalie kwamba viongozi wa nchi yetu wazingatie haki katika uongozi wao. Ujalie kwamba haki iwe ngao na mlinzi kwetu. Ujalie amani nchini na watu wapate kubarikiwa. Ujalie kwamba wanyama wa kufuga wastawi na samaki wajae katika bahari na maziwa na mito yetu. Utujalie rutuba mashambani na mimea inawiri. Utujalie kuitafuta amani kati yetu na maadui zetu.
Amen. Bwana uturehemu.
Utujalie kwamba upendo wa Baba wafikie walio na ukiwa, waliofiwa na watesekao. Utuondolee twakusihi hatari zote katika mapito ya dunia.
Haleluya, Bwana rehema iwe pamoja nasi.
Sehemu ya 21. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kwa wote wanaomtii kwa kweli. Mtu yeyote akitaka kuwa mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Basi ninyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na wapendana na majirani zenu, mnakusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo Yesu, karibuni kwa imani mkaipokea sakramenti hii takatifu kwa faraja yenu. Basi na tuziungame dhambi zetu mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu. Mungu mwenye enzi, Muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, wala sisi kuchafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo wako na kubakiza na jinai zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema. Basi sikia sana na kuyatubia makosa yetu, utakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo. Utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji. Tunaomba haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Mwenyezi Mungu ambaye upendo wake thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu ya dunia, aondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu aimarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho, kwa huruma yake Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen.
Asante Baba kwa msamaha, tuikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania bali kwa kusikia lako, si kwa kujitumainia wenyewe, bali kwa neno lako. Toeni mchana juu ya haki. Tuomba kwamba familia yetu ishibishwe na mwili na damu ya mwanao Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Si tusimame tuwe wimbo wa sadaka. Wimbo wa sadaka.
Sadaka.
Ichechechekisha tu dogo wako. Kichesha tu dogo wako.
Anaweka mbele.
Sehemu ile ya kumega mkate, kurasa 182, vitabu vikubwa, vitabu vidogo, kurasa 54. Mwenyezi Mungu milikie vyote, tunakushukuru kwa kumtoa mwanao afe msalabani kwa ajili yetu sisi unayetulia vyote. Tumiminie Roho wako mfariji tunapomkumbuka mwanao Yesu Kristo alivyotuamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako, mkate na divai. Usiku ule ule aliosalitiwa, yeye alitoa mkate, akashukuru, akaumega, kisha akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Amen. Mwili wake umetolewa kwa ajili yetu.
Vivyo baada ya kula alikitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Situkae, tushirikiane kusema Ule huu kukumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, mle yeye moyoni mwako kwa imani na kushukuru.
Amen.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako kuhifadhi mwili na roho yako hata uzima milele. Mnywe hii kukumbuka kuwa damu yake Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Ulitamka na kinywa chako, itakuwa nadhiri hiyo unapoiondoa, Mungu naye atatimiliza kile ambacho ni kusudi lake na maisha yako. Tuamini na tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umetupenda na umeendelea kutuneemesha hata siku hii ya leo, ukatujalia neema ya kukaa miguuni pako na kujifunza kutokana na neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya neno la himizo la kupendana na kuendelea kukupenda wewe na kuendelea, Mfalme wa mbinguni, kujisalimisha kwako kwa sababu wewe ni yote katika wote. Asante Mungu wa Israeli hata kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anaendelea kufanya kazi ndani yetu, kwamba Mfalme wa mbinguni tumeleta kwako sadaka, tumeleta kwako shukrani, tumeleta kwako na zaka ambayo Bwana ndilo agizo lako kwamba tusiingie nyumbani mwako mikono mitupu. Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa sababu ya hatua ambayo watoto wako walichukua ya kutawanya mbegu katika shamba lako, shamba ambalo Bwana linastahili kukuzalia matunda, matunda yatakayokutukuza wewe na kuleta baraka kwa watu wako. Ombi letu asubuhi ya leo ni kwamba Mfalme uishiye na kumiliki, utatimiza lile ambalo ni agano lako, utatimiza lile ambalo ni neno lako, ahadi yako kwa watu wako, kwamba Mungu wa mbinguni wanapopanda basi mbegu hizo zitazaa moja 30, 60 na hata 100 kwa ajili ya utukufu wa jina lako na baraka kwa watu wako. Kubali e Mungu wa Israeli kunyunyuzia mbegu hii umande wako wa mbinguni. Kubali Baba yangu na Mungu wangu kukutana na watoto wako sawasawa na mapenzi yako. Kubali Mungu wa Israeli kunyoosha mapito yao. Kubali Baba mwema kulainisha na kurahisisha njia zao na safari zao. Biashara zao zibarikiwe na wewe, nyumba zao zibarikiwe na wewe. Hata Bwana maisha yao yakaendelee kuwa kielelezo kwa wengine, ya kwamba hawa ni wacha Mungu na tena ni wateule waliotengwa na dunia ya dhambi na dhiki nyingi. Pokea sifa na utukufu kwa sababu tuko na imani tunaposimama katika ahadi zako Bwana unatenda. Hivyo basi tuna imani ya kwamba unaenda kutenda mambo ambayo yatashangaza, yatakayokuwa ni ushuhuda kwetu sisi na hata kwa wale wanaotutazama, ya kwamba tulimjaribu Bwana na tukamuona. Sasa amani yako inayopita fahamu za wanadamu wote, kalinde nia zetu na mioyo yetu katika hali ya kukujua na kukupenda wewe Mungu na mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya kila mmoja wetu, inende nasi na kudumu nasi sasa na hata milele.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuabudu pamoja. Naomba kwa unyenyekevu kwamba waume wote tukutane hapa nje ya Nursery School, wale wa ibada ya saa 4 tukutane hapo ili tuweze kushauriana juu ya huduma inayoanza kesho, wiki nzima ya wanaume. Tupewe wimbo.
423. 423.
Wimbo wa